Wakopaji wa mikopo wameshauriwa kufanya marejesho kwa wakati na kuwasilisha taarifa zao kabla ya kuomba mikopo. Hayo yamebainishwa na Josephine Temu, meneja wa biashara na maendeleo katika kampuni inayojishughulisha na kukusanya taarifa za wakopaji katika mabenki, taasisi za kutoa mikopo midogo na makampuni ya simu ambayo yanatoa mikopo. Josephine Temu aliyasema hayo katika banda la Benki Kuu ya Tanzania BOT katika maonyesho ya 45 ya kimataifa ya biashara Sabasaba ambayo yanaendelea hivi sasa katika jiji la Dar es Salaam.
Yetu inahusika na kukusanya taarifa za wakopaji. Tunakusanya taarifa za wakopaji kutoka kwa taasisi mbalimbali, kwa mfano mabenki, taasisi za kutoa mikopo midogo na makampuni ya simu yanayotoa mikopo, au hata wafanyakazi wakubwa. Mtu yeyote anayetoa mkopo, kuna sheria ambazo zinasema wanapaswa kuleta taarifa za mkopo. Sisi tunazikusanya na kukupa kitu kinachoitwa taarifa ya mkopo au credit information report. Tunafanya kazi na taasisi mbalimbali. Kwa mfano tunafanya kazi na mabenki, tunafanya kazi na SACCOS na kampuni ya simu. Kwa mfano kuna sheria ambayo inasema benki kabla hawajatoa mkopo ni lazima waingie kwenye mfumo wetu wa utoaji wa taarifa za mkopo, waangalie, je, mteja anayetaka kumpa mkopo anakopesheka au akopesheki. Faida ya kuwa na taarifa ya mkopaji ni kwamba unaweza kujua vitu viwili. Unaweza kujua thamani, tathmini ya yule unataka kumpa mkopo, au kuna pia unaweza kujua marejesho yake yakoje. Kwenye kutoa mkopo huwa kuna vitu mbalimbali wanaangalia, kuna sijui credit capability na character. Taarifa ya mkopaji ndio inasaidia kujua tabia ya mtu ikoje. Ningependa kuambia Watanzania kwamba waje wajue taarifa zao za mkopo, kwa sababu ni vyema kujua kabla kuliko ule muda unahitaji kupata mkopo alafu unazuiliwa, unaambiwa taarifa yako haiko sahihi. Kwa hiyo ni vyema waje waangalie taarifa zao za mkopo na pia wajijengee tabia na nidhamu ya kufanya marejesho na kufanya ukopaji vyema. Napenda kuwakaribisha Watanzania wote, kampuni mbalimbali yanayohusika na kutoa mkopo. Ofisi zetu ziko Golden Jubilee Towers, jengo la PSPF, ghorofa ya 12, wing A. Tuko tunafanya kazi siku zote kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11.
Aidha, Josephine amewakaribisha Watanzania wote wenye nia ya kuomba mikopo katika makampuni mbalimbali kutembelea banda lao lililopo katika banda la BOT ili kujua namna gani ambavyo wanaweza wakapata taarifa zao za mikopo ili kuweka urahisi pindi ambapo wanakwenda kuomba mikopo katika makampuni hayo. Yusuf Ligosi, TimesMajira TV, Dar es Salaam.